Watu sita wamefariki katika kaunti ya Migori kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha vifo na uharibifu wa mali. Afisa mkuu katika kaunti ya Migori anayesimamia mazingira, Dalmas Odero, akithibitisha vifo hivyo, amesema waliofariki walikuwa waathiriwa wa mafuriko baada ya nyumba zao kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha wiki hii isipokuwa maeneo ya kaskazini mashariki na kaskazini mwa bonde la Ufa yanayotarajiwa kushuhudia jua.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo la magharibi imesababisha vifo na uharibifu wa mali. Wakazi wa kaunti ya Migori wanakadiria hasara kufuatia mvua kubwa iliyoharibu nyumba zao. Afisa mkuu anayesimamia mazingira katika kaunti ya Migori, Dalmas Odero, amesema takriban watu sita wameangamia kutokana na matukio yanayohusiana na mafuriko.
So far, the department is in the process of procuring relief items which will be able to help the people who are affected.
Kulingana na Odero, maeneo yaliyoathirika zaidi ni maeneo ya Nyora na Kabuto yaliyoko Nyatike.
The department has responded very fast by doing sensitization to our people through the area chiefs and our sub-county environmental officers.
Odero alizitaka familia zinazoishi maeneo ya chini kuhamia maeneo ya juu ili kuepuka mafuriko.
And in event of drowning, we usually send our divers whom we have mutual relationship and working engagement to assist in the retrievals of the bodies or such mission.
Wakati huo huo, idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua inatarajia kuendelea kunyesha wiki hii katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu za mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa, Ziwa Victoria, maeneo ya kati na kusini mwa bonde la Ufa, nyanda za chini kusini mashariki na pwani. Eneo la kaskazini mashariki linatabiriwa kuwa na jua na kavu. Opicho Chemtai, Darubini.